Asifiwe kanisa. Asubuhi njema. Leo ni tarehe ngapi? 5. Tarehe 5 mwezi wa 7, ambao Jumapili ya kwanza kwa inakuwa ibada ya vijana, na tunaanza kwa mafundisho. Naomba Roho Mtakatifu awe na wewe mahali huko, uwe na kalamu, kitabu, pamoja na wewe mwenyewe unakili yale ambayo ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtaniruhusu niongee polepole kwa sababu ya sauti, manake sauti hainiruhusu kupandisha zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So leo nataka nichukue muda kidogo sana, manake muda umeenda sana. Nitumie less than 20 minutes tukule mafundisho ya Mungu na itatusaidia, itatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye umeingia hapa, shukuru Mungu kwa wale ambao wameomba praise and worship ambayo mmetupatia tukifungua ibada, mmefanya mioyo zetu zimerudi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo nataka nizungumze na vijana. Mwezi uliopita nilizungumza na vijana na niliongea mambo mengi, nikafundisha mambo 10 ambao unastahili ufanye kama wewe ni kijana kabla muda wako hujafika kuwa mzee, si ndio? Kwa wale ambao wanakumbuka. Leo nenda kufunza kuhusu siri ya mafanikio kama kijana. Siri ya mafanikio kama kijana. Wewe kama kijana, ni siri zipi ambazo unafaa uangalie ukitaka kufanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Na nitabase sana upande wa kijana na mzazi wake. Kijana na wazazi wake. Najaribu kumaanisha nini? Usiwahi ambia mzazi wako maneno haya ukitaka kupata baraka zao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno ambayo ukitamka kwa mzazi wako unajinyima baraka. Kuna siri moja kubwa ambayo wengine wanga wanapuuza, na hii siri ni baraka ya wazazi. Kuna wengine wanabarikiwa na watu tofauti tofauti, lakini hana baraka ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanaweza kuwa mlima na mabonde, lakini njia inakuwa rahisi. Inakuwa rahisi sana pale unapotembea ukiwa na upendo wa watu waliokuleta duniani. Ni nani aliyekuleta duniani? Mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanaumba, na maneno yanayowaambia wazazi ama wazazi wako yanaweza kuwa mlango wa neema kwako au ukuta wa vikwazo kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza sana nini unaambia mzazi wako ukitafuta baraka ya mafanikio. Ndio siri ambayo nataka kuizungumzia siku ya leo. Kwa sababu gani? Watu wengi wamekwama leo si kwa sababu ya kwamba elimu au hawana bidii, bali kwa sababu walivunja mioyo ya wazazi wao kwa maneno ya dharau, hasira na kibezo. Ulionyesha mzazi wako maneno ya dharau, ulionyesha mzazi wako hasira. Haijalishi umesoma hadi katika kiwango gani, wewe ni bora kuliko nani, lakini baraka nyingi sana tunatoa kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wazazi ni binadamu kama wewe. Wanaweza kukukera hawa wazazi, lakini mamlaka yao juu ya maisha yako ni kubwa kuliko Unavyofikiria. Mamlaka ya mzazi juu ya maisha yako ni kubwa sana. So baraka haitafutiwi kwa hoja, bali inatafutwa kwa kunyenyekea. Unyenyekevu wako kwa mzazi ndizo baraka kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. So point number 1 ambayo nataka nizungumze leo, siri ya mafanikio kama kijana, ni ya kwamba wewe unaenda unaambia mzazi wako, hamkunifanyia kitu cha maana. You have right kwenda kwa mzazi kuambia mzazi wako ati hamkunifanyia kitu cha maana. Unaona haya matamshi vile ni mbaya kwa mzazi. Wewe kama kijana unaambia mzazi kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la laana. Kwako kama kijana ukitamkia mzazi ni kama neno la laana. Huwezi kumwambia mzazi ambaye amekulea au amekulisha, amekulinda mpaka ukawa mtu mzima kuwa hajakufanyia kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama hakukuacha na utajiri au elimu kubwa, lakini walikupa zawadi kuliko zote, na zawadi ambayo walikupatia ni uhai. Mzazi wako alikupea uhai. Tuna wazazi ambao wameua watoto, si ni ukweli? Wameua. Lakini wewe zawadi kubwa ambayo yule mzazi amekupatia ni uhai. Elimu ni wewe mwenyewe ulijitafutia, kazi yake ilikuwa gharama ya kwako kulipia school fee. So ukitamkia mzazi wako kwamba hakukufanyia kitu cha maana kwa maisha yako, unajitafutia laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mzazi unapomwambia hakukufanyia kitu, unadharau wakati, unadharau jasho na machozi yao yote walioyatoa wakati huna uwezo wa kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ile wakati ulikuwa huna uwezo wa kujisaidia, na ndipo saa hii unaenda kuambia kwamba hawakufanyia kitu chochote, unadharau jasho la machozi yao. Alilia sana akikutetea ukiwa mdogo, akakulea. So maneno haya yanapoteza baraka za utajiri kwa haraka sana. Unapotamka kitu ya laana kwa kinywa chako ikiendea mzazi, kuna baraka za utajiri ambao unazipoteza kwa haraka sana, hazitachukua muda kama hazijatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Namba 2, unaambia mzazi wako, nachukia kuwa kama nyinyi. Wewe kama kijana ambaye ameokoka, uko humu ndani, unaenda unaambia mzazi wako haya maneno. Unaambia mzazi kwamba unachukia kuwa kama hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama wazazi wako wako na mapungufu,
Mm.
makosa au maisha yao hayapendi ama hayapendezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwahi tamka neno la chuki dhidi yao ukihitaji baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwahi, kama wewe ni kijana leo, siku ya leo tarehe 5 Jumapili mwezi wa 7, usiwahi tamka neno kama hiyo, ni chuki dhidi yao.
Mm.
Unaposema unawachukia au unachukia asili yao, unajikataa wewe mwenyewe, kwa sababu damu yao ndiyo inayotembea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwachukia ama unawaambia maneno kama hayo, fahamu ya kwamba hao wazazi ndio walikuzaa.
Mm.
Fahamu ya kwamba hawa wazazi kuna mahali wamekutoa wewe, hukuwa mtu wa kuonekana hapa duniani, lakini kwa uwepo wa Mungu umeonekana kupitia kwa wazazi. Ushakuwa kijana, kuna yale ambayo umeanza kupata, kisha kuna maneno ya kuregret ndani ya maisha yako. Kama bado uko kijana, unaenda kutamkia mzazi wako kwamba unachukia kuwa kama hao. Fikiria mara mbili kabla hujatamka kitu chochote kwa mzazi. Badala ya kulaumu, tumia maisha yao kama darasa la wewe kuwa bora zaidi. Maisha ya wazazi jinsi wanavyoishi kwa sasa, wewe jifunze ndani yao. Wewe kama kijana jifunze ndani yao, lakini huku ukiendelea kuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yao yanaweza onyesha jinsi wewe unapata mafunzo kutoka hapo, lakini kitu cha maana wewe jifunze kufanya nini? Kuwaheshimu. Unapoheshimu mzazi wako, kuna yale mazuri anakunenea, kuna yale baraka unatafuta bila kustruggle. Asifiwe Mwokozi. Nataka tuende polepole, ukitega sikio kama kijana, uelewe ni maneno gani huangu unatamkia mzazi wako, hata kama umri yake imechapa namna gani. Kumbuka ya kwamba yeye pia alikuwa kama wewe. Na hizi ndizo siri ambazo sisi kama vijana tunatamkia wazazi, kisha baadaye tunaanza kulia. Umesoma, umehitimu elimu yako, umepata vizuri, lakini kazi hakuna. Kwa sababu gani? Kuna nyuma huko maneno ambayo ulitamka kwa wazazi, na hao ndio wanarilisingi baraka wakati kazi imepatikana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, unaambia mzazi wako haya maneno, nina pesa na maisha yangu siwahitaji. Umeshafanikiwa, maisha yako sasa iko sawa, umesahau wazazi. Sasa wanapokutafuta wewe, unawatamkia haya maneno kwamba wewe tayari sasa wewe ni mbabe, uko na pesa yako. Sasa wewe na wazazi cut off. Hauambii mtu mwingine, ni yule mamako, baba yako ndio unamtamkia haya maneno, kwa sababu sasa ile wakati ambao uko na pesa sasa yeye hana. Sasa unaona wewe uko bora zaidi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yasikufanye uwe na kiburi kama kijana. Ye kiburi cha kusema huna haja na wazazi wako. Pesa inaweza kuja, hicho kiburi ambao unaonyesha wazazi wako, wewe kama kijana, pesa inaweza kuja na kupotea, lakini wazazi ni wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Hii pesa hata umeipata baada ya wewe kuzaliwa kupitia kwa wazazi, lakini kumbuka hao wazazi ni wa kudumu, wale wako tu, na jinsi unavyotamka maneno mabaya kwao ndivyo jinsi miaka zao zinazidi kusonga ukiwaona na kilio chako. Unapojiona umefika na kwanza kuwa na maringo kwa mali zako, unakuwa unakaribia kiwingu kwenye chanzo cha baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Unakaribia changamoto kwenye baraka zako, kutakuweko na changamoto. Ni sawa utakuwa unapata salary, ni sawa utakuwa unapata pesa, ni sawa utakuwa uko na maisha mazuri. Kumbuka ya kwanza kuna changamoto ndani ya hiyo kazi yako.
Changamoto kubwa sana ambayo huwa inaathiri kijana mwenye ameshapotoka na wazazi, utakuwa unapata pesa lakini chenye hiyo pesa inafanya hakuna. Lakini watu wanakuona kama unafanya kazi uko na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ununue gari, ufanye nini? Utajikuta tunasaidia wanakijiji, lakini umesahau wazazi. Lakini hiyo gari unapata tu pesa hivi inaharibika na ni mpya. So pesa zote una spend pesa mingi sana kwa kutengeneza kitu ambayo haikusaidii. Yaani wewe unarudi tu nyuma pale pale. So kitu ambacho unafaa ukumbuke ni ya kwamba baraka ya wazazi haitoki kwa sababu umewapa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza wapea pesa na unawamaliza na hiyo pesa yako. Hiyo sio umetafuta baraka kwao. Baraka inatokana ya kwamba unawatambua ama umetambua nafsi yao hata ukiwa kileleni. Bwana Yesu asifiwe. Umetenga wazazi, unawatambua kwamba wako pale. So wakati unakumbuka kwamba uko na wazazi, unawafanyia hivi na hivi, ndivyo unavyofungua baraka zako. Nakumbuka kuna kijana mmoja aliniambia, unajua kwa nini sisi hufanya kazi tunapata mshahara lakini bado baraka zetu zinakwama? Kwa sababu mtu mwenye anapata mshahara na unafanya kazi, huwezi, kama wewe ni mlokole mzuri na uko karibu na wazazi, kama kuna kazi mzuri, unafaa uende kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hufai kustick tu hapo miaka zote. 5 years you are just doing the same same job without promotion. Hakuna. So akaniambia kwanga tukipata salary huwa tunasahau wazazi. So akaniambia kitu ambacho nafaa nifanye cha kwanza, huyu mzazi amekufunza, amekufanyia kila kitu, akakuachilia huru, sasa wewe mwenyewe pia uanze kujitegemea. Kisha umepata kazi, amekuachilia kama huna pesa, umeenda ukang'ang'ana ukapata kazi. Akaniambia the first salary ambayo unapata ya kwanza hivi, hatunafaa upelekee mzazi yote yote kabisa, hata kama hujatoa hata shilingi, unless uko mbali na mzazi ako mbali, umetumia fare, utamwambia kwa hii pesa nilipewa 30,000 ama 8,000, nimetumia pesa ya 2,000, nimebakia 6,000, ndio hii nipatie zangu. Mzazi mwerevu ataona umefanya hivyo, umemletea pesa zote. Do you know that uaminifu wako, roho yako mwenyewe umejua umetoa yote umempatia. Huyo mzazi anajua uko na majukumu, kama umeoa anajua uko kwa ndoa, kuna vitu mingi ambavyo unafaa ufanye. Atachukua hata tu 1,000, 5,000 imebaki akupatie, si ndio? Akwambie umenikumbuka, uende ujisaidie na hii, maana yake bado nyinyi ni vijana wenye wanakuwa. Kisha kama ni mzazi mwerevu atakwambia upige magoti chini akuombee baraka. Mzazi mwenye amekufanyia hivyo na kijana mwenye amefanyia hivyo mzazi wake, hata kama mtu amekuendea kwa mganga, you won't be touchable. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi kuguza, mtu hawezi kukumulika kwa kioo akakuona. Hawezi kukuendea kwa shimo gani akakutumbukiza huko ndani, hawezi. Maanake baraka za kwanza ulienda kuzitafuta kwa mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio jasho yako ya kwanza ulianzia. Nao wakanena baraka juu yako, wakakuombea pale kwa nyumba. Hata kama ni mama, hata kama ni baba, kuna maneno amenena juu yako for the first time umekuja na hiyo pesa. Bwana, hata kama kazi yako inaharibika kiwango gani, ya wengine inaharibika, yako inazidi kusimama. Kwa sababu kuna nyota inatembea ndani yako ya siri yenye mwingine hawezi ona. Na hapo tu ndio nikajifunza kitu ya kwamba hapo ndio tulipotoka. Na wewe kama uko hapa ndani na huna mzazi, Naweza kuwa naongea kwa wale ambao kuna wazazi. Na wewe kama una mzazi, mzazi wako ni nani? Mzazi wako ndio Yesu, si ndio? Sasa huyo ndio pia unafanya ya kwanza, hata before ukule nayo chochote, hata before ununue nayo chochote. Fika kwa madhabahu. Tenga fungu la 10 kando. Utolee Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa, hujaanza kutumia hiyo pesa, kuna kitu umenenea hiyo fedha yako. Mungu akutendee nayo jambo. So wewe umeenda direct, sasa hata hujapita kwa wazazi, umeenda direct hadi kwa madhabahu. Baraka za madhabahu zimekufuata. Umejiunganisha na hiyo madhabahu kutumia first salary yako. Hata mtu afanye nini, you won't be tangible. Huwezi guzwa. Hata tu pastor mwenyewe hata kuombea kama kitu kingine na kufanyikia huko nje. Manake kuna nyota inatembea ndani yako ya siri yenye mtu hawezi ona. Bwana Yesu asifiwe. Number 4. Unaenda kuambia mzazi wako kama kijana ati ni makosa yenu mimi kuwa hivi. Wewe kama kijana unaambia mama yako, baba yako kuwa ni makosa yenu kunifanya mimi kuwa hivi. Unafikiri wewe mzazi anafikiria nini unapomwambia mambo kama haya? Ni rahisi kulaumu wazazi kwa mapungufu yako, kufeli kwako au tabia zako mbaya. Lakini ukishakuwa mtu mzima maishani, maisha yako ni jukumu lako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwahukumu wazazi. Na hakuna mahali imeandikwa kwamba kijana ama mtoto anaweza hukumu baba yake ama mama yake. Kama kunaye inadanganya, fungua Biblia yako unisomee, unadanganya, imeandikwa hivi. Hakuna. Mimi niende nihukumu baba yangu kwa makosa ambayo amefanya? Huwezi. So wewe kama uko na ujasiri ya kwenda kuambia mzazi wako ya kwamba ni makosa yenu mimi kuwa hivi, kukua aje, na ni makosa yao aje, mzazi mwerevu atafikiria na wewe na kuna laana atakutupia na wewe ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. So usiwahi kumbusha mzazi wako makosa ya nyuma. Usiwahi mkumbusha. Maybe huyu mzazi wako alikuzaa hata kupitia kwa hiyo makosa yenye alifanya. Wewe unajuaje? Hapo ndio ulipatikana. Kisha usha grow umekuwa kijana, kuna mtu anakuambia ati baba yako alifanya hivi na hivi ndio ukapatikana. Ndio unaona ni makosa saa hiyo. Alafu wewe unakimbia kwake mbio kwenda kumwambia. Do you know that wakati alikuzaa kuna umri alikuwa? Na wakati wewe unaenda kumwambia kuna umri amesongesha. Kitu chenye sisi wa vijana tunasahau ya kwamba hawa wazazi wetu tunapo grow, unapoanza kama mtoto, kuna vile unafikiria kama mtoto, kuna vile unafikiria kama kijana, kuna vile unafikiria kama uko mzee. Na acha niwaambie kanisa, mzazi mwenye ameshagonga 8 years kuendelea, wanga anaanza kufikiria kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utapata wewe kama kijana unarudia maneno kwake mara 10, lakini baada ya hizi sikia. Hapo ndo kiburi na kuingia, unaanza kumwambia maneno ambayo hayafai mbele zake. Asifiwe kanisa. Kama wewe ni kijana unanisikia haya maneno ushaitamka mahali, leo ni siku yako, utatubu na ukiri na kinywa chako ya kutoki. Wewe shukuru kwa kile kitu ambacho wazazi waliweza wakakupatia. Wewe shukuru. Kama kilikuwa kidogo kiasi gani, uwe shukuru. Wewe pia anzisha yako. Wacha kuwalaumu. Kama wazazi walikufundisha wakakuacha class 8 na unaenda kuambia kwamba wao ndio wamefanya ukakuwa hivyo. Kijana mwerevu, fikiria kwa nini walikuacha pale. Kwa nini masomo yako haikuendelea? Manake Mwenye ameachwa class 8 bado anakuanga ni mtoto. Lakini wakati unakuwa kijana sasa unakuja kumkumbusha, inakuwa akili yako isha grow, si ndio? Unajua cha kufanya. Sasa kama akili yako isha grow, usiwakumbushe, wewe mwenyewe tumia akili yako kufanya kitu kingine. Ndio maana utasikia kijana atakwambia, mimi nikiwa mkubwa, nikiwa mzazi, sitatamani watoto wangu wapitie hali yangu. Kwa nini unasema hali yako? Kwa nini usiseme ya wazazi? Kwa sababu gani? Uliona ya wazazi vile iko, wewe nao ukakimbia kwenda kuwatupia maneno, ukasahau kwamba hiyo ili backfire na laana. Sasa ukaanza kuregret. Sasa unaanza kujipatia hopes ati pia mimi nikiwa mzazi kama wazazi wangu, watoto wangu wasipitie hali yangu ama hali vile wazazi walinipitisha. Unasahau ya kwamba kuna mahali ulikosea kama kijana. Na ndio maana unapata tunaanza kuwa wazazi na tunasahau maneno ambayo tulisema. Bwana Yesu asifiwe. Unasahau. Unapata mtoto wa kwanza, ile gauge ya madhabahu ya kwenye yenye iliwekwa kwamba hakuna kijana yote atafika grade 10 akapita akiendelea. Hapo ndio yako inaanza. Ikifika tu hapo hivyo inagongwa, inarudi chini. Watoto wako wote hawatapita hata kwenda university hata college. Hakuna mtu mwenye atapita hiyo kiwango. Unasahau ya kwamba ile madhabahu ilikufuata wewe, ukaikaribisha, ukairegesha kwa wazazi, wazazi wakajua huyu tushaweka on track. Sasa wewe wakati unaanza kujipatia hopes ya kwamba utafanya hivyo wakati umekuwa hivi, ikifika katika hiyo wakati inakataa. Unasahau ya kwamba kuna mambo ama kuna maneno uliambia mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe kanisa. Number 5. Wewe kama kijana ambao unanisikia kwa wakati huu, unaenda unaambia mzazi wako, mnanipotezea muda na mnanikelelesha. Yaani you have right ya kwenda kuambia mzazi wako mnanipotezea muda na mnanipigia kelele. Because sasa ushafaulu, umefanikiwa. Sasa huna haja na wazazi au maisha yao ilishapita hapo kwa ujana. Sasa hao ni wazee, au wangoje siku zao ziende. Sasa hata wakati wanakuita ndio utapata ya kwamba kuna kijana amepotea town, hataki kurudi nyumbani. Kwa nini hataki kurudi? Wakati alienda town, alienda kama ko zero. Amekaa town ashafaulu. Sasa amesahau wazazi. Wazazi nao wanamkumbuka. Sasa wanamuhitaji, wanampigia simu. Hiyo time unapata anaambia wazazi kwamba mnanipotezea time na mnanipigia kelele. Naongea kwa vijana ambao ananisikia, ukihitaji kubadilika, sikiza maneno haya. Mimi ni baadhi ya wenye nimeona vijana kama hao wakifanya hivyo. Na hadi wa leo maisha yao ilibaki pale pale. Mzazi anakuita nyumbani, ni sawa umeenda kusikiza chenye amekuambia. Lakini because sasa kazi yako ni muhimu kuliko maneno yake yenye anakuambia, hujui ni nini. Na kuna siku niliambia vijana katika hili kanisa, kuna vitu yenye sisi kama vijana tukifanya mbele ya wazazi, hao wazazi walishafanya. Wakafika kikomo, wakajirekebisha, wako na experience kuliko hiyo kitu yenye unafanya, wanaweza kuadvise. So wakati unafanya alafu wewe unakataa wasikurekebishe, hao wazazi wanaona kitu kilomita 600 mbele yako yenye wewe huwezi ona kwa saa hii ukifanya. Huwezi. Sasa ukisikia wanakuambia usifanye hii, ama hiyo kazi nimepata ni kazi mbaya, hautamaliza vizuri. Sisi that wewe umeona inakupatia pesa, sasa wewe unaona wananiwestia time, hiyo ni kelele yenu mnanipigia. Wameona matokeo mbele, au washaona. Leo tarehe 5 au wameona matokeo ya end month vile itakuwa. Wewe hujaona. Wewe haja yako ni kwenda kufanya kazi ili upate pesa. Sasa ile wakati wanakuambia, wewe unawaambia mnanikelelesha na mnanipotezea time, nataka kwenda kazi. Ile siku yenye ina backfire ndio yale maneno yanarudingi, sasa unaanza kutafakari. Ningejua ningefanya hivi vile mamangu aliniambia, vile babangu, lakini ishatendeka. Kwanza inakujanga kali sana.
Huenda ikawa ni police case, huenda ikawa ni kitu ambayo inakudhuru kiafya, huwezi elewa. Lakini since that walikuwa na kuadvise wewe ukawatamkia hiyo mdomo, kuna kitu walirusha sasa kwa maisha yako. Umekataa kutusikiza, enda tuone kama utafaulu. Ukisikiza mzazi anakuambia we kama kijana kwamba nenda tuone kama utafaulu, rudi nyuma, rudi nyuma mbio sana, uombe msamaha kabla hayo maneno yajavuka siku ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi mwalimu mwenye amenifunza ameniambia ukiona mzazi amekunenea mabaya mara hiyo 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 tu, either ukanushe ama uombe msamaha kabla siku ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wazazi wanaweza kuuliza swali mara kwa mara, ndio maana unawaambia unanipotezea time, watakuuliza. Lakini sisi akili yao sasa imeanza kurudi kama mtoto. Ndio maana utapata kuna mzazi amezeeka, amezeeka, amezeeka sana, lakini kuna maneno ya hekima, lakini hana nguvu. So mawazo yake inawaza kama mtoto. Utapata wewe kama kijana ndio unaenda kumsaidia kwenda kujisaidia hapo, wewe utaenda kumtengeneza. Amekaa mahali hadi amejisahau, wewe unamkumbusha. Yaani ameanza yaani mawazo yake sasa inarudi nyuma. Anaanza kufikiria kama mtoto. Hiyo ndio wakati wewe kijana, fikiria mafundisho ambayo umefundishwa. Fanyia hao wazazi, apply hiyo knowledge yenye umefundishwa, itafaulu. Kuna mwenye akiona ukifanya hivyo kama yeye amesahau, ndio sasa ataanza kufikiria huyu mtoto ananijali, mtoto wangu ananijali. Ataanza kunena mazuri kutoka kwako hata kama hauko. Kuna wazazi wengine wanatuombea hata sisi hatujui, lakini wanatuombea baraka. Na wewe mwenyewe ulimwacha kitambo, hata ulimsahau. Lakini yeye mahali yako anakupigia tu magoti chini, mtoto wangu siku moja atarudi, mtoto wangu namwombea uzima, awe na uzima. Mzazi wako ni Mungu wako wa pili anakuombea, lakini wewe ulimtupa, ulimsahau. Sasa mimi najiulizanga, ile wakati tumefika hiyo umri yao, pia sisi tutakuwa tunafanya hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kama sisi tuko vijana sasa na tushatenda hayo, na sasa hiyo wakati itakuwaje? Inamaanisha generation tumeacha hapa wataiga ile mtindo yetu ya saa hii, kumaanisha wale wazazi watakuwa wameshatoweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kumbuka hao walivumilia wakati unajifunza kuongea na kutembea. Hao wazazi walijifunza, walivumilia wakati wako ukiwa mdogo, unawafanyia kila kitu kwao, wanakulipia school fee, unafanya makosa makubwa makubwa kama bado hujafikisha 18 years. Mzazi wako anakuja kukutetea hata kwa shule, anakutetea kwa kijiji, unampatia headache. Badala ya concentrate na watu wengine, watoto wengine ambao wako na hekima, wewe umekosa adabu, unampatia story mingi kwa kijiji, anakutetea. Kisha inafika wakati umesha grow, unaanza kumwambia maneno haya. Wewe kama kijana usiwahi fanya makosa ya mzazi wako kukukumbusha kitu ambacho ulifanya nyuma na akose kukurekebisha hiyo wakati, atakuwa amekulaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namaliza na pointi ya mwisho ya sita. Wewe kama kijana umefaulu kwa maisha, kila kitu yako iko sawa kabisa, unaona kama usaidizi wako kwa wengine sasa haifai, wewe unataka usaidia watu sasa, kisha unatamkia mzazi wako ati hamujui kitu duniani hubadilika. Unaambia mzazi wako kitu kama hiyo, hamujui kitu duniani hubadilika. Yaani sasa wewe ndio kitu. Mnanielewa? Wewe ndio kitu. Sasa wakati ushafaulu, wazazi wako wamekuona umefaulu, sasa wewe unawaambia hamjui kitu duniani hubadilika. Sasa wewe ni kitu uko duniani umebadilika. Lakini Vile umesema hivyo, unafahamu umeisema aje? Umesema in a positive way ama negative way? Hubadilika aje? Kwa mabaya ama kwa mazuri? Umesahau hiyo umewaambia. Bwana Yesu asifiwe. Elimu yako ndio ujanja wako wa mjini. So usione wazazi wako ni wajinga. Usione wazazi wako ni wajinga. Wanaweza wasijue kutumia simu janja ama hizi simu yenye tuko nazo, au wasijue mambo ya kisasa, lakini wana kitu kimoja ambacho huwezi ukipata darasani. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi anaweza kosa kufanya anything yenye sasa sisi tunafanya kisasa, lakini kuna kitu moja yenye hata ukae class miaka ngapi utawahi pata. Utawahi, lazima yeye ndiye akufunze ndio upate. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu mnaifahamu. Hata maprofesa milioni wakufunze, never. Yeye tu ndiye ako nayo. Yenye akikufunza ama atamke kwako, barabara yako iko sawa. Hekima ya maisha usiwe unawafanyia ili wajione hawana akili. Sasa wewe unaona uko na hekima sana, uko na hekima kubwa sana ndani ya maisha yako yenye hata wewe unaweza advise mzazi. Ni sawa, unaweza advise mzazi kwa kile kitu ambacho anataka kufanya, si ndio? Lakini huwezi advise mzazi kwa kitu ambacho ashafanya kimakosa. Huwezi. Sasa utamcorrect aje? Utamcorrect aje? Lakini kama kuna kitu anataka kufanya na amekuita, amekwambia mwanangu nataka kufanya hii na hii na hii, akajivolunteer, akakuuliza unaona tufanye aje? Hapo uko tayari kupatiana advice upande wa kwako. Usisitizi, peana advice yako, ngoja uamuzi wa mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Usiamulie mzazi kitu ya kufanya. Never. Huyo mtu mfupa yake ni kubwa kuliko yako. Ni kubwa kuliko yako. Na nikiongea kwa mzazi, simaanishi ya kwamba ni yule mzazi mwenye amekuzaa peke yake. Sio huyo peke yake. Once yule mwenye amekuzidi umri, huyo mtu ni mkubwa wako. Huyo mtu ni mkubwa wako. Hata kama ni mjinga kiasi gani, huyo mtu mfupa yake sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza huyo mtu kwa makini, kwa makini. Hata kama ni yule wa kupoteza, lakini kwa mafunzo yako si unaweza tambua kitu kizuri na kitu kibaya. Si unaweza tambua huyu mtu maneno ambayo ananiambia ananipotosha na huyu naye ananijenga, si ndio? Sasa mpatie heshima zake kwa maneno ambayo anakuambia. After hapo wewe chukua yaliyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si ati nimesema ati mwenye ako juu yako anakuzidi umri, hasa akikuongelesha chukua kila kitu uende apply. Utapotea. Kuna wengine hawakutakii. Wakati na prosper hivyo, ndiye anakuja na agenda zingine yenye haingii na maisha yako kabisa. Sasa kwa sababu sasa Mwalimu Byron amesema ati sisi tufuate maneno ya watu wakubwa ambao kwa miaka yao iko juu yetu. Sasa anakuambia ati hiyo salari yako ukipata half yake letanga nikuwekee. Siku yenye uko na shida utakuja nikusaidie. Na wewe pia unanyenyekea tu, ameniambia. Sasa ni yaani wewe ndio umefanya kazi na jasho yako. Alafu kuna banki nyingine ambayo ni binadamu ambayo si familia yako, unampatia pesa ndio akuwekee. Alafu wakati uko na shida wewe utaenda huko akupatie. Uko sure uko sawa? Hata hiyo advice ambayo amekupatia unaona inaingiana na wewe kweli? Unajua hapo ndio ukiwa mjinga utafanya hivyo. Unajua kwa Biblia tuko imeandikwa mjinga na mpumbavu. Haya ni maneno mawili tofauti. Mjinga ni mtu mwenye anajua chenye anafanya lakini hana uhakika. Ako confused, ako 50-50. Bwana Yesu asifiwe. Na mpumbavu sasa naye ako tu blank.
Mpumbavu. Yaani sasa kutu flat kabisa. Huyu hata utandike ukanyage aje. Hadi muonyeshe 1 plus 1 ni 2, ndio hii nimekuandikia tu, alafu ufute umwambie repeat vile nimeandika, hakuna hatafanya. Sasa wewe utakuwa mtu kama huyo. Alafu unakuja kulilia madhabahu ikusaidie. Alafu unaanza kuita huyo mtu ni mwizi. Wewe ndio ulijiibia ya kwanza before akuibie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So take points. Jifunze kwa mwenye amefaulu. Usijifunze kwa mwenye amefeli. Jifunze kwa mwenye amefaulu. Na ukijifunza kwa mwenye amefaulu, usikopi vile amefaulu. Mnanielewa?
Amen.
Tumia njia yako kufaulu kama yeye, lakini usitumie njia yake kufaulu vile alifaulu. Utapotoka, utakuwa kwa shida. Vijana, kama mnanisikiza, take those points. Maanake hapa tuko town na maneno mazuri mazuri yako hapa town, si ni ukweli? Na hiyo ndio inatokea kwa ile tamaa. Sasa ikishatuweka kwa hiyo tamaa, ninaambianga watu kupata utajiri ni rahisi. Sekunde tu ushapata utajiri. Lakini uko na hekima ya kulinda utajiri? Uko nayo? Do you have that wisdom ya kumaintain hiyo utajiri yako? Siku hizi dunia yenye tunaishi, watu wako na vitu tofauti tofauti. Kijana kama mimi, umri kama yangu hii, saa hii unaweza pata hata na magari matatu, plot hata kama ni 10. Rika yangu hii. Lakini kwa sababu sasa yeye ako na advice zingine ambayo anaenda kupeana vijana wengine, anakuja kukupatia na wewe pia ukue kama yeye. Anakuonyesha njia yake alitumia, wewe pia unaenda kukopi hiyo njia yake alitumia. Mtu kama huyu hata ukichunguza vizuri hananga wazazi. Huyu hananga wazazi. Wazazi wako invisible. Hawako visible, wako invisible. Na mtu kama huyu ukimwangalia anapenda kuishi peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizo ndio vitu yenye sasa hivi vijana kama sisi tunakimbilianga kupata. Unasahau tu mzazi kabisa. Maneno haya ya kuingia. Baraka ya mzazi ni kama upepo unaokushuka polepole. Unapokuwa umechoka kupiga makasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiuharibu kwa sababu ya hasira na muda mfupi. Unaweza iharibu. Baraka za mzazi ni kama tu upepo. Ukikumbuka story kwenye Biblia ya Isaka na Yakobo na Esau, ni Esau. Baraka ilikuwa tu pale kama upepo. Ilivuma huku, before ikamilike, ikapeperushwa huku, si ndio? Hivyo ni vile baraka za mzazi zinakuwa. Sasa ukiwa na hasira, hasira yako ya muda mfupi yenye kesho yake utakuja kufurahi, utasahau ya kwamba ile baraka imeenda, imejifuta. Na kurudi kwa hiyo baraka ni gharama kwako pamoja na mzazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wa mzazi ni mdomo. Ukiumia hutoa machozi ya siri. Unasikia hiyo? Anaweza ziba njia zako. Kwa sababu chenye huwa anaongea inatoka kwa moyo. Sasa hiyo moyo ikiumia, anadondokwa tu na siri. Ndio maana utapata mzazi ukimkosea, kama atakulani na hasira, lakini kuna mahali ataenda kulia polepole, akikumbuka huyu mtoto wangu nimemzaa na ako hivi na hivi, machozi ikimdondoka kisiri kama hujui. If you are connected spiritually utatambua hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heshima kwa wazazi haina gharama, lakini faida zake ni za milele. Huendi gharama kuheshimu mzazi, lakini faida za hizo heshima si unajua ni za milele, zitakuwa zimebaki tu hivyo hivyo.
Hata kama umekosea, jibu kwa hekima na unyenyekevu. Usijibu tu kwa sababu unatupa maneno. Kuna mzazi anaweza kupea hata swali ya kiujinga tu aone vile unajibu kama kuna hekima. Kwa sababu sasa wewe ni wa kuropokwa, unaropokwa tu na anakuchukulia point, anasema huyu hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache utasoma haya maandiko. Zaburi 119 mstari wa 9. Leo sitasoma neno, wewe mwenyewe ndio uende usome, maana maneno ambayo nimepeana tayari yana ufunuo. Zaburi 119 mstari wa 9. Kisha utasoma Ephesians, kwa Kiswahili ni nini? Waefeso 6 mstari wa 3. Waefeso 6 mstari wa 3. Ya mwisho sasa, hii ni success. Hii ni vile Yesu sasa alikuwa anapeana watu vile unaweza succeed in life. Utasoma Mathayo 6:33. Ukiwa ni kijana wewe una masikio, umesikia siku ya leo. Yakusaidie. Manake muda huu hauhitaji kwa kukumbusha mtu makosa ambayo alifanya jana na unamwacha hivyo bila kumrekebisha. Tafadhali naye tuelewane tu. Ukipata mtu amekosa, usimkumbushe ulifanya hii na unaacha kumrekebisha. Tafuta mtu, tuliza moyo wake, mfunze, ahisi ni kwamba ako sawa, alikosa atubu, kuliko kumkumbusha makosa yake na unamwacha jinsi alivyo, unaumiza moyo wa huyo mtu. Mbarikiwe sana.